Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupige makofi mazuri kwa ajili ya mafundisho mazuri ya Mwalimu Glory. Tumepata mafundisho mazuri, tumejengeka na tumefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuamini na tuombe kwa ufupi tukaweze kukaribisha Sunday School. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Baba, tunashukuru, tunasema ni asante, maana umetupa uzima, umetupa nguvu, umetupa afya Baba yangu hadi tumefika katika hekalu lako. Sema ni asante Baba yangu, nendo katuongoze Mungu wangu, takasa kila mmoja Baba aliyeingia mahali hapa Mungu wangu, akapate nguvu Baba yangu, akapokee Baba yangu kwa ajili ya vipawa Baba ndani ya watoto wako. Ninakuomba Baba yangu, Baba tembea Baba yangu, kwa watoto wako wote wakajae nguvu Baba, wafanya msako Baba katika ibada ya leo Baba, tunakuita Baba, ukafanye msako Baba, tunakataa kila maroho za madebospa, maroho za majete, maroho za Freemason, anga zote Baba, anga za Marikeo, anga za Lucifer, yanayokamata anga ibada, tunachoma, vunja, tunaharibu, tunakata katika jina la Yesu Kristo. Fanya msako wako, tembea hata kwa mashas, ukawape nguvu Baba yangu. Sunday school na teenager, vijana na wamama kwa wazee, wote wakapate kibali na Roho Mtakatifu atuongoze, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba sana nikiamini Yesu. Sunday school, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni waimbaji. Tusimame sote kwa heshima ya kumsikiliza Mungu. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili, Yesu kuabudiwa. Unastahili, Yesu kuinuliwa.
Kila mmoja ende mbele za Bwana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Asante maana kuna mwingine le Jehova. Tuko mbele zako, tunaleta mioyo yetu mbele zako. Ukaweza kutubariki haja za moyo yetu Jehova. Tuko mbele zako, tunaleta haja za moyo wetu Jehova. Ukaweza kusikiliza maombi yetu Jehova. Ukaweza kutubariki, ukaweza kutakasa Jehova. Ukaweza kumbariki pia mnenaji anakuja kusoma neno lako Jehova. Ukaweza kutakasa, ukaweza kuinua neno lako. Maana kuna mwingine le Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi sitakuwa mrefu wa maneno, bali tupige shangwe na vigelegele tukaribishe mnenaji wetu wa leo. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu amenilea toka Jumapili iliyopita mpaka tumefika Jumapili hii sijaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu.
Sitakuwa mrefu wa maneno. Msomaji fungu kitabu cha Maombolezo 3 kuanzia 22. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tazama nakabidhi neno hili mbele zako Jehova Mungu wangu. Wewe ukapate kunitumia Masia, maana bila wewe Jehova Mungu wangu siwezi. Baba, chapate ukawe pamoja na watoto wako Masia, wanapoenda kusikiza hili neno hili Jehova Mungu, kama la kuwajenga likawajenga, kama la kuwaonya likawaonye Jehova Mungu wangu. Hata napoenda kufika tamati Jehova Mungu wangu, shukrani zote atakuregesha wewe Masia. Uhudumie hospitali Jehova Mungu wangu, kupitia Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Maombolezo 3 kuanzia 22 inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma ya Bwana ambaye umefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa sio huruma ya Mungu ungekuwa hukufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikaa hapo ujue kwamba ni huruma ya Mungu imekufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Useme ni nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu, ni huruma ya Mungu ndio imekufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma ya Mungu ambaye imekufanya mpaka sasa hivi unapumua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofika kanisani umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni huruma yake ambayo imekuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Ni mpya kila asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoamka Mungu anakunia rehema mpya. Bwana Yesu asifiwe. Rehema ya leo si kama rehema ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu kila asubuhi rehema yake ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anakumwagilia rehema zake kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Uaminifu wake ni mkuu, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tumtumaini huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni huruma yake iliyotufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Au kukuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tumtumikie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa tumtumikie huyu Mungu kwa haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana na mngojee kwa utulivu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tuutarajie wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukapata kumtumikia ili huyu Mungu, ili Mungu anapokuja aende na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tutarajie wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifate mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Pata wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho na Mungu abariki.
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu wa maneno bali imefika kipindi chengine cha sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Simame kwa ajili ya kuombea sadaka. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Asante maana kuna mwingine Jehova. Wewe kipindi chengine cha sadaka Jehova. Baba kubariki maombi yao na kuleta sadaka zao Jehova. Wengine wanatoka kwa masomo yao, wengine wanatoka kwa kazi zao Jehova, wengine wanatoka kwa familia yao Baba. Baba kusikiza maombi yao maana kuna mwingine la wewe. Yaani katika jina la Yesu Kristo Mungu atakuamini.
Toa, toa, ndio mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, ndio mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, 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 kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa,
Bwana Yesu asifiwe tena. Baada ya Sunday school imeisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko mrefu wa maneno, tupige shangwe na